Lita 20 zikamwagika njiani, tukapewa 40.
Eh?
Sasa kuanzishia sijui walioleta sasa kuanzisha, tuliambiwa hivyo mama.
Zilimwagikaje? Ah, zilimwagika kweli.
Sasa uendeshaji kuanzisha mradi kwa lita 40 tu hizi kwa kweli inakuwa ngumu. Bora tungepata hata kama
Meneja, yalimwagikia wapi hayo mafuta? Alafu yakajipima kabisa kama lita 20.
Na maana labda ni dumu moja. Alafu fundi unaweza kunisaidia kwa hilo. Sababu sisi mimi kama nani sina taarifa.
Yalienda wapi hayo mafuta lita 20?
Ya, kwa sababu hayo mafuta maki aliletwa wakati mimi nipo kituo cha Mkulwe pale, kwa alikuja kutolewa pale.
Eh.
Kwa hiyo sikuwa na taarifa hiyo kamili kuhusiana na mafuta yale.
Wewe ulikuta wewe si ndio fundi mwenyewe ukakuta lita ngapi?
Maki mafuta nikuta tayari wameyatua na tayari hapo kwenye tenki.
Niliwasilisha changamoto kwa nani?
Kwa manager.
Kwa meneja wa wilaya, akasema tumelipokea, tutalijadili. Kwa hiyo
Uliwasilisha lini?
niliwasilisha nahisi mwezi uliopita.
Mwezi uliopita. RUWASA bado mnajadili tu hilo jambo. Commitment lini zitakuwa tayari kwa hao?
Kwa sababu naongeza na swala la geti valve. Niombe aje Jumatatu pia, maana inabidi tuanze kufuatilia mkoani nikachukua hivi ndio.
Umeshavijua vitu wewe ngoja kwanza, kwa nini mpaka usikie huyu aseme ikiongezeka wewe si mwenyewe si engineer, wewe unatakiwa wewe umejua kwamba ili kufunga mita unatakiwa kuwe na kitu gani na kitu gani.
Sawa.
Ehe.
Ninaelewa.
Sasa kama unaelewa kwa nini mpaka tena tuanze kuanza kuna nini kuzungushana? Aje lini kuchukua hizo mita?
Ni Jumatatu.
Jumatatu. Akifika atachukua mzigo wote.
Ndio.
Gate valve na kila kitu.
Ndio. Kama kuna mapungufu nielezee mapema ili tujiandae mpango.
Mpaka uelezewe habari ya mradi si unaujua?
Ndio.
Yaani hapo ndio waga anachanganyikiwaga. Yaani watu wakiwepo huku wa huku na wa juu kule, yaani vitu vitu tofauti lugha gonga. Wewe huvijui vitu vinavyohitajika hapa kufunga mita.
Na mimi ni fundi kabisa wa hiyo mitambo.
Kwani wewe ni nani? Sasa kama ni fundi unauliza kitu gani sasa? Wewe fundi hujui.
Ndio naelewa.
Sasa kwa hiyo mpaka kuandikia wewe huvijui vya ambavyo vinatakiwa kuna nini kuunganishwa.
Na navielewa.
Leo ni juma ngapi?
Sasa
Jumatano. Tunakupa Alhamisi na Ijumaa pamoja na hizi weekend.
ndio.
Jumatatu uende. Dasi fuatia unipe majibu. Yaani Monday unipe majibu kwamba amekwenda na amevipata. Na sio aende kule akauze sura afu arejee tena hapa mkamwambia njoo kesho kutwa.
Hata mafuta tutakuongezea na pia hata juzi pia
Alafu ni bado ya mafuta tunaendelea, tuko kwenye mita kwanza, mafuta hatujafika. Tuko kwenye mita.
sawa. Ndio.
Kwa hiyo mita tumemaliza Jumatatu, si ndio? Haya, tuje kwenye mafuta. Nyinyi RUWASA mnajua kwamba kuna mafuta yalimwagika, mafuta ya lita 10 na kitu kwenda 20.
Hapana.
Hamjui?
Ndio.
Hili mliliripoti wewe bwana katibu.
Niliripoti
Kwa nini ukulipoti wakati ukupokea iliyo kamili? Afisa mtendaji uliripoti?
Madam, kuripoti inakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza mimi ninapokabidhiwa inabidi nikabidhiwe na document iliyotoka ofisini. Umeona? Sasa kwamba hata mwenyekiti alikuwepo siku hiyo, aliambiwa kama kuambiwa. Yaani
Nyinyi watu wa RUWASA mnafanya mambo yenu vipi? Mnafanyaje vitu mambo yenu? Mafuta yashanatoka kwa document kabisa kwamba mafuta fulani lita fulani wakasaini kule dispatch kuonekana kwamba ni maswala mafuta hayo hayo. Leo mafuta yanaambiwa yamemwagika, mafuta yanamwagikaje kwanza? Eh?
Ndio mkuu nimechukua.
Mnafanyaje? Mnafanyaje? Kwa kama ni vituo vyote hivi, maana kama mnapeleka mafuta, kama uendeshaji ni huu, maana tutegemee serikali kupata hasara. Leo lita 20 hiyo imemwagika, imemwagika na kwingine tena imemwagika na kwingine imemwagika. Nyinyi hamjui, hamna taarifa kama mafuta yamefika huko, mafuta hayajafika. Ndio uendeshaji gani huo?
Nashukuru mkuu, hili nimechukua.
Mafuta haya mtaleta lini lita 20?
Hivi atakapokuja Jumatatu tutaanza.
Jumatatu lini na lita 20?
Naam, Jumatatu.
Jumatatu atarudi na lita 20.
Ndio.
Dasi pia fuatilia. Na sasa mfuatilie kwenye vituo vingine vyote. Inawezekana mchezo ni huu kwamba mtu anafuata hiki, atakuja nusu huko. Mlikuwa mmemtuma nani alikuwa ameleta mafuta? Mlimtuma nani?
Engineer.
Aletwa nani? Ni engineer. Eti baba ni engineer.
Ni fundi sanifu.
Fundi sanifu wa kwenu hapo ambaye mafuta yanamwagika njiani akiwa anayatazama.
Ndio.
Alikuja na gari.
Ndio.
Mliona mafuta yameweka mle kwenye gari?
Kipindi kile kilikuwa ni msimu wa mvua, kwa hiyo walikuwa wamefunika tenki kwa juu.
Umeona kazi hiyo? Kwenye gari mafuta yanamwagika. Waambie waache wizi wana wa kijinga. Huo ni wizi wa kijinga huo. Mafuta lita 20 yatamuongezea kitu gani sasa hapa? Mafuta yale ameyaiba, ameyauza. Ni lazima hiyo. Yaani mafuta lita 20 sio yamemwagika kwenye gari, yamekaa yakamweka mafuta lita 20 yakamwagika. Na hasa kwa sababu ameona kuna weakness, hamdispatch kwa document. Mmempa lazima kwa document kabisa, na huyu anayepokea naye asaini kwamba mimi afisa mtendaji wa kijiji fulani nimepokea lita 30, amesaini, na nyinyi mnakuja kureconcile kule ili sasa mahesabu yakae sawa sawa. Mwenzetu mnatunzaje mahesabu?
Sasa.
Hilo jambo mlishughulikie na Kwenye vituo vyote tutakapokuwa huko kote ambako mna nani mafuta. Watu wa TANESCO.